Toka. Fina mwanangu,
Abe mama.
ila kuna kitu kinakutatiza. Ninaomba uniambie. Mimi ndio mama yako na nipo kwa ajili yako.
Mama, jana wakati niko mtaani nikiwa natafuta riziki, nilikutana na mzee mmoja. Nilimsogelea kisha nikamwomba msaada. Yule mzee bila kusita alinisaidia, lakini wakati ananisaidia aliniuliza mimi natokea wapi na katika familia ipi. Mimi mama nikamwambia mimi natokea katika familia ya Kibarabara. Mama, huwezi amini, yule mzee alinyanyuka kwa nguvu, kisha akaja akanivamia mama, akataka kunipokonya ile hela yake. Mama nilihangaika, mama nilihangaika, hela naileta hivi, hela naileta hivi, mama alinipiga mtama. Mimi mama chini nilidondoka mama, nilianza kugalagala pale huku nikiwa nalia mama, lakini ule mzee hata hakujali. Nilianza kulia, lakini bado ule mzee aliniparamia vibaya sana mama. Acha.
Yaani alitaka kukuzuru. Na ni kwa nini akuulizia familia yako? Sikiliza, huyo mtu hakuwa mzuri kwako. Kuwa makini mwanangu.
Lakini mama, alitokea msamaria mwema, alikuja akamvamia yule mzee, kamnyanyua, kampiga kofi ya mgongo. Yule mzee akawa anahangaika, anahangaika, nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Safi sana.
Alikimbia mama. Yule kaka alininyanyua juu, kisha akaniambia pole dada. Mimi nikamjibu asante. Akaniambia unaweza kwenda. Mama, mimi ndo kuondoka na kurudi mama yangu.
Mwanangu, kumbuka kuwa Mungu kaumba watu na wanyama, huyo naye ni mtu.
Mama, mimi binafsi naona safari yetu iishie hapa. Kiukweli mama yangu nimechoka. Mama, kama inawezekana mama, tuzugezuge, giza lizidi kuingia, tulale humo mama.
Umeona mwanangu, hata mimi vile vile nimechoka hapa leo,